Alafu baby, siku kumleta rafiki yangu kwenye kilinge chako, ukaniambia unanipenda jamani.
Lazima uchangamkie fursa. Kwa nini sijampenda rafiki yako nikakupenda wewe? Kwa sababu wewe ni mzuri kushinda rafiki yako.
Alafu baby, mimi nakuwa na matatizo sana ya chango. Naomba nitafutie dawa basi.
Mchango wa vidonda vya tumbo.
Hamna mchango utakuwa.
Usijali. Mtoto mzuri kama wewe.
Wewe tena.
Hamna, ni kweli. Afu unajua nini? Jana katika pita pita zangu kuna kizawadi nilikiona, lakini sema kakiangalia na wewe jinsi ulivyo, ngona kitampendeza kweli. Huyu jamaa mbona anapita pita sana hapa vipi?
Achana naye.
Kweli, kwa sababu sinajua ni barabara.
Barabara.
Huyo anakuja tena. Vipi bro, tukusaidie nini? Naona unaenda unarudi, unaenda unarudi. Vipi, kuna tatizo?
Pole sana ndugu yangu kwa msiba ulikukuta.
Nashukuru, nimeshapoa.
Kuna tetesi nazisikia kwamba mkeo yu hai. Ni kweli swala hilo?
Ndio. Mke wangu yuko hai. Tena ni mzima wa afya.
Huyu ni mpenzi wangu.
We! Nani mpenzi wako? Wewe unanijua mimi? Baby, mimi simjui huyu, wewe mtokea wapi?
Wewe? Wewe unamjua huyu?
Inanishangaza sana. Lakini mbona tuenda kuzika wote? Inakuwaje leo yupo hai?
Kunifanyia hivi nishachoka. Umenielewa?
Hem, ngoja kwanza. Hivi brother, wewe unamjua huyu?
Mpenzi wangu Esther.
Uko tokea wapi? Mimi simjui.
Baby, kwanza rudi nyuma. Brother, unamuona huyu? Huyu ni mchumba wangu mimi. Unavyomuona huyu ukimgusa, ni sawa umegusa mboni ya jicho langu.
Hayo maswali siku zote mimi najiuliza, lakini sijapata jibu hata moja. Yaani sielewi, naona kama mawenge kichwani.
Takufanya kitu kibaya ambacho hujafikiria hata kidogo katika maisha yako. Bro, ni bora uingie kwenye msitu wa simba au kwenye bwawa la mamba, lakini sio namba hii bro. Hii inaharibu, inachafua.
Basi sawa. Mwenyezi Mungu akutie nguvu zaidi.
Asante sana.
Bwana sawa.
Huyu ni nani? Na mbona na maswali mengi kiasi hicho? Nina mashaka naye. Inaweza ikawa anajua chochote juu ya hili.
Bro, yani kunichukulia mke wangu nichukulie, alafu maneno nitambie, niachie mke wangu. Oh, niachie mpenzi wangu bro. Nitakupiga action, nitakupiga action bro, nitakurusha mashuti. Oh, niachie mpenzi wangu. Oh, mwache mpenzi wangu.
Naona unajiamini sana kijana wangu. Naona sawa unijui. Usiifanye mjanja wewe.
Bro.
Endelea kubwabwaja.
Sitaki kuchamba tena. Sichambi. Nitakuwa mshenga mimi. Mimi hapa mshenga mimi. Nitaenda kwa shehe, nitamwambia shehe huyu mpenzi wake muozeshe.
Toka hapo.
Usiogope. Achana naye. Mbavu ule.
Mjomba. Mjomba.
Mjomba.
Mjomba.
Nini tatizo mjomba?
Mimi mjomba nimekuja. Yaani mjomba, kwanza nashukuru nimekukuta mjomba. Umeelewa?
Ndio.
Mimi nashangaa siku zinakwenda, siku zinapita, jambo langu halifanyike mjomba. Kwa nimekuja kukusisitizia.
Ngoja kwanza. Unazungumzia ile swala la yule mchumba wako?
Lifanyike mjomba kwa sababu naona siku zinakwenda tu.
Mjomba, si nilikwambia shughuli mimi na kazi naifanya. Sasa kinachokufanya kimbuye mwe nini mjomba?
Acha, afu kuna jambo lingine mjomba. Mimi nilikutana bwana wake, umeelewa? Mtu wake. Umeelewa? Yule kutukule bondeni, umeelewa? Yaani huwezi amini yule mtu wake mimi akanipiga, umeelewa? Yaani mimi nikawa nakimbia akanivua shati kwanza, umeelewa? Alafu akanivalisha tena shati. Yaani kikiuchawi uchawi tu. Mimi mjomba hata sikuelewa sio kwa sababu gani yani.
Sasa makubwa mjomba. Kwa hiyo mjomba na maana kumbe yaani bwana, pole mjomba.
Asante mjomba.
Sasa mjomba, sikia nikwambie kitu mjomba. Kwanza pole kwa alikokuta.
Ndio.
Narudia tena.
Ndio.
Sasa naomba nikupe sasa matumaini.
Ndio.
Leo jioni nashughulikia swala lako. Kesho asubuhi unapata majibu.
Litaisha kabisa.
Kesho asubuhi unapata majibu mjomba. Nenda.
Sawa mjomba.
Nenda mjomba. Niachie mimi.
Sawa mjomba.
Sawa mjomba. Nenda. Nenda. Kweli mjomba huyo kale kabinti amekapenda. Itabidi hapa nimfanyie jambo lake haraka haraka. Vinginevyo naweza nikamkosa mjomba wangu. Maana shaanza kuchanganyikiwa hapa.
Hapa mimi ndo nyumbani. Karibu sana.
Asante, pazuri.
Leo nimeona nje kutambulisha kwa sababu sio kila siku tunakutana vichochoroni huko.
Ni kweli. Mimi kila siku nataka tu nikutane huko huko. Leo mimi hata nilitaka nikwambie hivi, nataka nipeleke kwako na bado tumejiongeza.
Vipi mazingira umeyapenda?
Pazuri, kumetulia. Naweza nikakuuliza swali?
Yeah, naweza kuuliza bila wasiwasi.
Hivyo uganga umeupata? Yaani hapa na shauku, hebu niambie.
Sikia. Uganga wangu mimi ni wa kurithishwa.
Ulirithisha? Na nani?
Unajua sisi katika familia yetu ni watu fulani hivi wa mambo ya asili asili sana. Ko babu, baba au wote wa nyuma huko. Yaani asilimia yetu, yani asilimia kubwa waganga waganga.
Usiniambie.
Kwa babu kaona isiwe vibaya na mimi mjukuu wake anirithishe uganga.
Lakini mpenzi, ndio niko na shida. Niko na shida 200,000 tu.
Unavyohitaji 200,000 tu kama ndogo vile.
Binti mwenye tamaa ya pesa, unaweka tamaa mbele. Ninatoa tamaa yako kuanzia leo. Ninakutuma uende ukalinde mapenzi ya yule binti, uwe mlinzi wake, asikumbane na tatizo lolote. Sawa, na kutuma.
Nini? Leo toka pakuche sijaona wateja. Ila na imani mpaka jioni kwa 100% au sitaongeza asilimia yetu kwa 200%.
Bwana, endelea.
Sawa. Sasa ndio sikilize.
Si ndo nakusikiliza.
Kwa 200% jioni nitapata wateja.
Vipi ndugu yangu, kwema?
Naweza nikasema kwema, lakini sio kwema sana.
Kwa nini nasema hivyo ndugu yangu? Kuna tatizo?
Chiko. Subiri. Yaani nimetoka kukimbilia mbali. Vipi?
Huwezi amini mzee wangu, mimi na matatizo makubwa sana.
Hebu ngoja kwanza. Ina maana hayo matatizo baada ya kuniona mimi napita hapa ndo tunakutana na matatizo au mbona sijakuelewa? Kwani kwangu pafahamu wewe mpaka unakuja kunijani unanipa matatizo yako?
Vipi? Nini tatizo?
Chiko. Naomba nisikilize.
Nikusikilize nini? Kwani hujui ulichonifanyia Esther?
Nyumbani si unapajua nyumbani kwangu?
Ni kweli napafahamu.
Ehe.
Isipokuwa nilikuwa natafuta siku maalum niweze kufika kwako. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kukutana hapa na ndio maana nakuelezea matatizo yangu.
Ah, vijana jamani, vijana nyewe, vijana nyewe. Ah, vijana nyewe waongo nyewe. Yaani wewe baada ya kuniona tu ndo unatoa matatizo yako.
Hamna mzee wangu, si unajua tena.
Sawa, sema matatizo nini?
Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa kwa ajili yako, lakini ulikuwa unionii huruma hata kidogo.
Tafadhali. Naomba nisamehe.
Mjomba, mjomba.
Sasa naomba nikupe sasa matumaini.
Ndio.
Leo jioni nashughulikia swala lako. Kesho asubuhi unapata majibu.
Litaisha kabisa.
Kesho asubuhi unapata majibu mjomba. Nenda.
Sawa mjomba.
Nenda mjomba. Niachie mimi.
Sawa mjomba.
Sawa mjomba, nenda. Nenda.
Kashafanya mambo yake.
Usije ukarudia tena kosa ulilofanya mpenzi wangu.
Sawa.
Mimi nilifiwa na mke wangu.
Ndio.
Baada ya kufiwa na mke wangu, juzi juzi tu hapo.
Sawa sawa.
Nilienda makaburini ili kuweza kulijengea kaburi lake.
Sawa.
Baada ya kumaliza mzee wangu narudi nyumbani. Si ndo namkuta mke wangu anafanya usafi chumbani.
Kweli kabisa. Hiyo ni tatizo. Tatizo kubwa kabisa hilo. Sasa kwa sababu ni njiani tunapita pita hapa, sio mahala pake pa kuweza kulengelea swala kama hilo. Sawa?
Ndio.
Mimi nitakutafuta. Tujue jinsi gani ya kuweza kuweka sawa hilo jambo. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa mzee wangu.
Sawa?
Nitafanya hivyo.
Sawa, acha mimi niende kwa sababu kuna mzigo nampelekea mjukuu wangu hapa, nitajua hapa. Wewe nitakutafuta tujue jinsi ya kuweka sawa.
Asante.
Umenielewa eh?
Nashukuru.
Usiwe na shaka ndugu yangu.
Sawa, nashukuru.
Sawa?
Asante sana.
Haya, sawa baba.